Ya Norway imetoa msaada wa Kroner milioni 48 kwa serikali ya Tanzania ili kusaidia kuboresha ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya mapato Tanzania TRA.
Hii ni mara ya pili kwa msaada huo kutolewa na serikali ya Norway, ambapo mara ya kwanza ilitolewa kiasi cha krona milioni 3 ikiwa ni kuisaidia mamlaka hiyo kuongeza mapato, kuzuia mianya ya kukwepa kodi na kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kulipa kodi bila kushurutishwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa fedha Ashatu Kijaji amesema serikali ya Norway imekuwa ikisaidia TRA kwa kipindi kirefu, ambapo amesema wafanyakazi wa mamlaka hiyo wamekuwa wakipata mafunzo yao nchini humo.
Kuimarisha ukusanyaji wa kodi na mipango mbalimbali katika kuelekea kwenye kukusanya kodi zetu kwa kila mlipa kodi aweze kulipa. Kuimarisha pia uelewa wa wananchi wetu kuhusu umuhimu wa kodi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nje wa Norway Tone Kojen amesema serikali yake itaongeza misaada zaidi kwa TRA ili kuiwezesha kukabiliana na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake.
In achieving status as middle income country and in graduating from aid. We are also interested in the opportunities for private sector development that will arise as the business environment in Tanzania and prospects for trade improve.
Tulikuwa hatuna utaalamu huo. Kwa hiyo wamekuja, wamekaa na wataalamu wetu, wamewawezesha kuweza sasa kuwa wanapitia hayo mahesabu ya wenzetu ili zile kodi za serikali ziweze kulipwa. Lakini sio
Fauzia Yusuf, Channel 10.